Samahani ndugu yangu, nilikuwa natafuta mtandao.
Bila samani. Alafu sijaiki kukuonaga kabla kuna kijiji hiki. Inaonekana ni mgeni.
Ni kweli mimi ni mgeni na sina muda mrefu kwenye hiki kijiji.
Oh. Basi karibu.
Habari yako shemeji?
Salama tu shemeji, sijui wewe.
Mimi naendelea vizuri. Shemeji, nilikuwa na shida ya kuongea na wewe, naomba unisikilize.
Sawa shemeji, nakusikiliza.
Najua kwa sasa unapitia wakati mgumu sana shemeji, ila mimi nilikuwa nahitaji unipe nafasi kwenye moyo wako ili nikupe furaha.
Kivipi shemeji? Mbona sikuelewi?
Namaanisha baada ya Osman kupotea umekuwa mpweke sana shemeji. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji kuchukua nafasi yake.
Shemeji, mimi nilijua umeniita hapa ili unipe pole. Kumbe umeniita hapa ili uniambie maneno yako ya kipuuzi kama hayo. Alafu wewe si rafiki mkubwa wa mume wangu. Ina maana ulifurahia Osman kupotea ili umsaliti?
Hapana shemeji, Osman ameshapotea na mimi lengo langu si baya, nahitaji nikutoe simanzi tu.
Ishia hapo hapo na ufumbe mdomo na usiendelee kuongea upuuzi wako.
Shemeji.
Daisha, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Abe. Sawa, niambie mdogo wangu, nakusikiliza.
Mimi kuna
Zai, ngoja kwanza niongee na simu. Halo? Nipo nyumbani. Kuna dharura? Basi sawa, nakuja sasa hivi. Zai mdogo wangu, nilipata simu ya dharura mara moja, kuna sehemu natakiwa niende. Tutaongea siku nyingine.
Aye, uvusabalele ewe udlala ngami undivisa kabuhlungu indlela othetha ngayo usabalele ewe udlala ngami undivisa kabuhlungu.
Vipi, uko sawa? Maana simu yako imenishtua sana.
Mimi nipo sawa tu, ila nilikumisi.
Jamani, mimi nimekuja haraka haraka nikijua na matatizo kweli.
Najua ningekwambia uje tu hivi hivi ungejivuta sana, ndio maana nikatumia mbinu hiyo. Vipi lakini uko poa?
Mimi niko poa tu.
Unajua juzi nilienda kwa Mumu, maana uliponipa taarifa ile ilinibidi niende nikamuone.
Kwa hiyo imekuwaje sasa?
Kiukweli Mumu bado hayupo sawa, na kuna muda nikimwangalia namuonea huruma sana, ila inahitajika umpe faraja, maana wewe ndo mtu wake wa karibu.
Sawa, usijali, nitafanya hivyo, maana siwezi kumwacha rafiki yangu awe kwenye hali ile muda wote.
Sawa, ni vizuri kama umelitambua hilo, ila mimi nilikuwa nataka nikuone tu.
Mumu, mbona unazidi kuwa katika hali hiyo wakati jana nimekuacha ukiwa na furaha?
Aisha, leo nimekutana na Bul, lakini amenikera sana.
Kwa nini Mumu unasema hivyo?
Bul na mume wangu ni marafiki wakubwa sana, na yeye anajua fika kuwa mume wangu ambaye ni rafiki yake amepotea. Mimi nilizani atanipa pole kwa yaliyonikuta, lakini haikuwa hivyo.
Mumu, mbona unanifunga funga? Hebu nieleze, Buli kafanya nini? Maana unanipa wasiwasi.
Aisha, Bul amenitongoza.
Ha? Buli huyu huyu unayemjua mimi au mwingine?
Bul huyo wewe unayemjua wewe.
Ina maana amesahau rafiki wake na mume wako, au anataka kumsaliti rafiki yake?
Hata mimi nashangaa Aisha, sijapenda hata kidogo alichokifanya Bul.
Basi usijali, mimi nitamtafuta Buli na nitaongea naye. Kusema ukweli kakukosea, ila usihofu. Sawa Mumu? Mimi nitalimaliza hilo.
Aye, uvuza balele, ewe udlalanga undibiza kabuhlungu.
Mwenyekiti, tumekuja na taarifa, na taarifa hizo sio nzuri katika kijiji chetu.
Taarifa gani tena hiyo?
Mwenyekiti, wakati nikiwa shamba nalima, nilihisi kama kuna kitu kimesimama nyuma yangu. Nilipogeuka sikuweza kuona chochote. Lakini baada ya kugeuka upande wa mbele, niliona kitu cha ajabu sana kikiwa kimeviringishwa na kitambaa cheusi.
Hivi mna uhakika na mnachokizungumza au mnalopoka tu?
Mwenyekiti, nina uhakika na ninachokiongea, maana nimeshuhudia kwa macho yangu mawili.
Bila shaka hiyo itakuwa mizimu. Na hii mizimu imetokana na ugeni uliopo hapa kijijini.
Mwenyekiti, kwani kuna ugeni kijijini kwetu?
Ndiyo, tuna ugeni. Bila shaka huu ugeni haukuja na nia nzuri katika kijiji hiki.
Sasa mwenyekiti, kama wageni wamekuja kwa nia mbaya kijijini kwetu, kwa nini waendelee kubaki mpaka sasa hivi? Si wafukuzwe tu?
Kweli mwenyekiti, wakiendelea kubaki katika kijiji chetu watazidi kutuletea matatizo.
Sawa, hata mimi nililifikiria hilo, ila naombeni iwe siri, msimwambie mtu yeyote mpaka pale nitakapoweka mambo sawa, nitawaambieni.
Sawa mwenyekiti.
Sawa mwenyekiti.
Rasa, unajua tangu nirudi katika kijiji hiki leo ndo nakutana na wewe. Kumbe kipindi mimi sipo mlipatwa na matatizo. Kwa nini hamkuniambia?
Ina maana kila matatizo tunayopitia katika familia yetu tukwambie, si ndio?
Ndiyo, kwa sababu tuliapa kuwa tutasaidiana kwa kila jambo. Langu litakuwa lenu na lenu litakuwa langu. Kwa hiyo ni vizuri mngeniambia.
Hivi wewe kama nani hadi nikwambie kila kitu? Alafu haya ni matatizo ya kifamilia, wewe hayakuhusu.
Lakini
Hakuna cha lakini, fuata mambo yako mzee.
Habari yako?
Salama, sijui wewe.
Nzuri. Bila shaka wewe ndo mwana.
Ndo mimi.
Nina ujumbe wako kutoka kwa mwenyekiti. Kuna wageni walikuja hapa kijijini na inaonekana wewe ndio uliowaficha. Je, bado hapo?
Hapana, sipo nao kwangu na siwezi kuwaficha watu usiowafahamu.
Mimi naenda. Ile ikigundulika umewaficha, utaingia kwenye matatizo.